Kwanza naimba kwa kwaya mwingine hapa Redeemed Nairobi. He's a very good singer. So yeye kuna tu visanga ikaanza kwa familia yao, ati kichwa inauma watu. So kichwa ikauma mtoto wao wa kwanza akakufa. Wa pili was her best friend, sister yake. Huyo sister yake vile alikufa, kichwa tu ikamuuma akakufa. So ikamrudia. Ye pia kichwa ikamuuma, na yeye Mungu alimsaidia kukufa. But walijaribu akaenda hospitali, he became totally blind. So what happened was this, that badala ya mke wake kumhurumia, na walikuwa na mtoto mmoja, mke akasummon the family, akaambia family that mimi sasa nilikuwa nataka kuambia, mimi siwezi mimi hii maisha ya kuishi na kipofu I cannot live, so mi nimeishia. Nimeishia. So I want to begin another life. Mimi siwezi kuishi na kipofu. So she went away, left him and went with a child, mtoto mvulana ambaye alikuwa amezaa, akamwacha. So one day my friend akadecide kujinyonga. Alikuwa amechukua kamba, he had lost hope kabisa kabisa kabisa. Alikuwa anasema yeye atajinyonga. So one of his brothers came akamwambia, hapana, hapana, haijafikia hivyo, hapana, haijafikia hivyo, hapana fulani usijinyonge, hapana fulani usijinyonge. So pole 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 akawa ana recover. He was a keyboardist in one of the churches. Of course sioni kama hiyo church ilimkumbuka. So akatoka. Then later on Mungu akamsaidia because alikuwa kwa IT, alikuwa kwa computer. Mungu akamsaidia tu. Then he was accepted. Akafanya kazi, saa hii ako na mauba. Saa hii kipofu ambaye alikuwa totally blind who wanted to kill himself, ako na chemist. You cannot believe. Ako na chemist Nairobi, anaishi kwake. So what happened? Huyu msichana alitoroka. Then later on akapata msichana mwingine ambaye alimuaccept. Huyu msichana akamuaccept vile ako kipofu. By the way nimeenda kwao. Alimuaccept akasema mimi nitakuchukua tu na upofu wako. Na sasa is very rich. Then ule ambaye alimuacha kule aliolewa, of course haiku succeed, akatoka. Sasa kumbe alikuwa anamfuata, akiona akiwa successful, now she wants to come back. Aende akienda. Aende akienda. She wants to come back. So mimi nikaambia huyo ndugu yangu, never accept, never. Never. Huyo nikwambia akicome back atakuwa ndiye achukue mali yote. He will kill, she will kill you. Nikamwambia hakuna, hakuna, hakuna. So I'm there to tell you that wale watu ambao upofu iliwapata, kama mko wakubwa msilose hope. I have another story too to tell you. Of course mimi ni mwalimu na walimu ni storytellers, so just accept. Kwa story ina sinkingi kwa akili ya watu. Watu wanakumbuka. Pia kuna rafiki yangu sana sana sana. Yeye pia nitamwambia next time, please come. Huyo alipoteza sight yake at the age of 12 years akiwa home. Akiwa nyumbani kabisa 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 ushago. Then akiwa form 4 third term anaambiwa ya kwamba anatakikana aende home, baba yake amekufa. So ikabidi aende. Saa hiyo baba yake alikuwa amekufa, nyanya yake pia akasema, cause alipenda baba sana, akasema mimi mtoto wangu kama amekufa mimi sitaishi. Nyanya akacollapse siku ile maiti ya baba ilikuwa inaletwa, so wakafa wote. So yeye alikuwa ame lose hope. But what happened with him is that alipomaliza shule, of course alipitia, but alikuwa anajua kucheza nini, keyboard. So alipokuwa anajua kucheza keyboard, later on akacheza another church ilimuaccept na Mungu akamsaidia. Saa hii hata ni missionary. So kuna siku alipata msichana mwingine. Huo msichana akamnini, akasema ati alimu accept. Na najua hapa kuna vipofu totally blind na viai ambao wako na watu wao. Mnanisikia, I'm just there to tell you the truth. Wewe uko engaged na yeye na unajisikia kutoroka, usijaribu. Usijaribu. Kaa na yeye. So what happened is, to my brother is that, so my brother pia had a very close brother. Yani kuna mtu walikuwa wamependana na ndugu mwingine. So msichana akikuja kuwaona kwa nyumba ya pasta kule walikuwa naishi, kumbe Jehova, msichana alikuwa amefall in love na huyo best friend wake. Sasa hakujua. So anafikiri ati wako engaged. So 2 weeks to the wedding analetewa na kadi ya harusi. Na unajua watu hawana haya. Waluhya wanasema waliwachia umbwa haya. Hana haya. Now how do you send a card surely? Akatumia rafiki yangu card, akamwambia kwamba welcome to our wedding with so and so. Yani ali shock ilimuuma. He really cried. Yani my best friend pia ndiye anaweza kuninyang'anya.
Alilia, he cried, but mtu akamwambia, in order to heal, attend that wedding. Would you have attended? Si niwachie hiyo story ibaki hapo.
Ibaki hapo.
Aka-attend. Vile huyo msichana alimuona akatetemeka, akaandikia usher note, akamwambia tafadhali ambia fulani hiyo note akasomewa, akaambiwa imeandikwa usiniharibie harusi. Na yeye akamwambia mi siko hapa kukuharibia harusi, I've just come to attend wholeheartedly. Waka-attend. Of course walikuwa walimu, so they disappeared in Nairobi, so they transferred to Mombasa. Ni sawa tu. But firstborn vile walizaa mtoto ambaye ako na acute sickle cell anemia. Kaendelea. Shida ikaanza. Ya pili pia wakazaa. Sa wakampigia simu ati yeye ndiye aliwalaani. Sasa yeye akaniambia, yani yeye hakuwalaani, the way alikuwa advice aliwaacha yote. So wakasema wanataka kuja Nairobi, wakakuja Nairobi, wakamuomba msamaha, akasema yeye aliwasamehe ages ago and that's why he attended the wedding. He had to let go. But after kumfanyia hivyo, saa hii amepata the best lady by the way, na ni my best friend na ni intercessor, ameokoka na ako na watoto wawili na wanakaa. Na huyo msichana ni mwalimu. So I am here to tell you that don't lose hope. Mungu ako na mpango mema katika maisha yako. Ni vile mimi na wewe tunajua tu kile ambacho kilitendeka jana, tunajua kile ambacho kilitendeka asubuhi mpaka wakati wa sasa, but we don't know kile ambacho Mungu ametupangia jioni ama kesho yake. So I'm here to just tell you that to lose hope. God has good plans for us. Na hata wale ambao wana graduate, I wish you the best. I wish you the best. You still have a future. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatumie, Mungu awapatie kazi mahali pale ambapo hatukuwahi kufanya nini, kuimagine, so that next year nikikuja hapo useme na unajua ulikuwa Kitale. Unaona kuna mwimbaji mmoja, kuna ndugu mmoja anaitwa Speedix. Ni vile si kama mli, okay, wengine hamkuona kwa mtandao. Speedix aliniambia when we met in Kisii, aliniambia yeye hata hakuwa anajua baba yake, so vile alizaliwa alikaa na nyanya yake. Of course alipitia hata saa zingine hata anakaanga tu peke yake, kuna watu wanakuja wanamsaidia, but anakaa, but yeye anaenda tu akiimba. Of course kuna churches najua walimuaccept, so anaimba tu, anategemea tu Mungu hivyo tu, so na anapiga saxophone. So there is a time ambapo amepitia sana by the way. So 2 weeks ago yeye anasema alienda tu church fulani ya Bishop Kiula, alienda tu kwa hiyo church as usual, vile unaenda na saxophone yako. Yeye alisema tu yeye ameenda kusifu Mungu, so akakaa nyuma. Of course kipofu aliwekwa kwa Uber akakuja peke yake. Saa kuna ushers wazuri wakamwona, akamwambia ndugu, kuja ukae hapa. So akamweka nyuma. Of course angekaa wapi? But akaanza kupiga saxophone. So kupiga saxophone ndio kuna ndugu mwingine akaenda akaambia bishop, kuna kijana mwingine amekuja hapa na anapiga ka saxophone poa. Akamwambia msongeshe mbele, but mwambie third service akuje. So akachukuliwa akasongeshwa mbele, he played the saxophone, kuplay the saxophone, wakabarikiwa, akabaki third service. And do you know, si watu walimchangia pesa, na Mungu ni nani? The silver and the gold belongs to God. Mungu ni nani aliyekuwa anateseka akapata pesa nyingi, akakuwa welcome, yani kipofu yule alikuja peke yake kutoka Kibera. Akapewa driver, alimrudisha kule Kibera ambako anakaa, and then amebaiwa gari na ameemployiwa driver. No, this is a true story. Si upigie Yesu makofi. So hata wewe ujui what God can do to you. Aki, ukiona kama nimesimama hapa, please don't lose hope, and these testimonies are true. Just remember God has good plans for you, not to harm you but to prosper you, to give you a hope and a future. Na hata mtu akikuonyesha madharau ukitoka hapa graduate, mwambie tu, sema tu kwa roho yako, mimi unaweza kunidharau but hujui kesho yangu. My tomorrow will be better than my today. Unaona vile ambavyo unaniona? Within 1 year utashangaa. Huyu Mungu atanilift. Mungu ambaye amelift Mary Atieno atanilift katika jina la Yesu. Mungu awabariki.
Amen. Asante. Tumpigie.